Toka Nakuru tuelekee Busia ambapo wafanya biashara katika soko la Tangakona lililoko katika eneo bunge la Nambale, kaunti hiyo ya Busia, sasa wanahofia kukumbwa na magonjwa yanayosababishwa na uchafu, ukiwemo ugonjwa wa kipindupindu kutokana na uchafu uliojaa sokoni humo licha ya kuendelea kulipa ushuru. Kando na uchafu huo na maji taka yaliyotapakaa, soko hilo linalohudumia maeneo bunge manne ya kaunti ya Busia halina vyoo na sehemu ya kutupia taka. Soko hilo ambalo huuza vyakula mbalimbali limejaa uvundo, kwani maji taka yametapakaa kote sokoni humo, huku wafanyabiashara hao wakiapa kutolipa ushuru.
Kutoka last year mwezi wa 6 tuliandikia county government barua ya kuonyesha kwamba sisi tumechoka na jinsi vile hii soko inavyokaa. Jambo la kwanza, mazingira ya hii soko iko mbaya kabisa. Hatuna choo, hatuna mahali pa kumwaga takataka, maji chafu ambayo inatoka kule nyuma wamama wanatumia, hakuna mahali penye inaenda. Kwa hivyo tukazungumza, tukaandika barua tukisema ya kwamba hatuwezi lipa ushuru kama mazingira ni mbaya.
Tumelia kwa muda mwingi na tungeomba serikali kuje tusaidie tujengee choo. Siku moja tulikalisha wakubwa tukawaambia tumekubali sisi wenyewe tuchange pesa tuchimbe choo, hata tuchukue manual, tuchukue vijana watuchimbie choo kwa wiki mbili tu tujisaidie ndani. Wakatukanya ati revenue haiwezi kubali mtu yeyote wa kawaida achimbe choo, wakatuacha hivyo. Hapa mahali wamechenga hizi fioski, wametufunika, tuko kama tuko ndani ya nyumba ya mtu. Mtu yoyote akipita kwa barabara hawezi ona mteja ako huku.
Gavana Otuoma, kama unaweza fuatilia, tunakuomba uinuke, tunakuomba ukafuatilie masoko ambayo zinaweza kukupea ushuru. Kontrakta amekuja kuuliza ati anachimba wapi choo. Sasa ni wiki 3 tangu akuje. Huyu kontrakta alikuwa wa kweli au kuja kutupima?
Wanafunzi wapatao 730 kutoka eneo la Ngatata.